Taarifa hii inatokea katika halmashauri ya Meru mkoani Arusha na ripoti ni mwandishi msomi Korumba_Babas. Umoja wa wanawake wa halmashauri ya Meru wilayani Arumeru mkoani Arusha wamefanya hafla maalum ya kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwaamini wanawake na kuendelea kuwateua katika nyadhifa mbalimbali. Shughuli hiyo iliambatana na kumpokea mkurugenzi mpya katika halmashauri hiyo ya Meru, Mwalimu Zainabu Makwinya, ikiwa ni kwa mara ya kwanza tangu kuanzishwa kwa halmashauri hiyo kupata mkurugenzi mwanamke.
Mheshimiwa Mkurugenzi, Umoja wa Wanawake wa Halmashauri ya Wilaya ya Meru ulianzishwa rasmi mnamo tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2021, siku ya wanawake duniani, ambapo baadhi ya watumishi na waheshimiwa madiwani wanawake tuliamua kuungana kwa pamoja katika maadhimisho hayo, kwani kwa miaka mingi wanawake watumishi wa Meru hawakuwa wakishiriki katika maadhimisho hayo, jambo ambalo lilikuwa linapelekea kukosekana kwa fursa ya kukutana pamoja sisi kama wanawake na kujadili mambo yetu ya msingi kama masuala ya afya, ufanisi katika kazi na mengineyo. Lengo kuu lilikuwa ni kushirikiana katika mambo mbalimbali ya kiutumishi na ya binafsi, yakiwemo mambo mbalimbali ya kijamii. Halmashauri ya Wilaya ya Meru ina watumishi wapatao 3305, kati ya hao watumishi wanawake ni 1917 na waheshimiwa madiwani wanawake ni 8, wakiwemo 7 wa viti maalum na mmoja wa kuchaguliwa. Kati ya watumishi 1917 wanawake wapo wakuu wa idara, vitengo na vilivyopo katika halmashauri ya wilaya ya Meru kwa mchanganuo ufuatao. Mkuu wa idara ya elimu sekondari ni mama, ni mwanamke. Kaimu afisa mipango ni mwanamke. Mkuu wa kitengo cha TEHAMA ni mwanamke. Mkuu wa tume ya utumishi wa walimu ni mwanamke. Vile vile tuna walimu wakuu wa shule za msingi 52 kati ya shule zetu za serikali 115. Wakuu wa shule ya sekondari ni wawili kati ya shule zetu 37, sambamba na waratibu wa elimu kata 10, watendaji wa kata 7 na wa vijiji. Idara ya afya tuna mratibu wa mama na mtoto pamoja na matron hospitali ni wanawake. Mheshimiwa Mkurugenzi, wanawake hawa wote wanajituma sana katika kutekeleza majukumu yao ya kila siku ili kuhakikisha kuwa mchango wao katika utumishi wa umma unaonekana. Mheshimiwa Mkurugenzi, mkutano huu wa leo ni maalum kwa ajili ya kukukaribisha katika maisha ya utumishi wa umma ndani ya halmashauri ya wilaya ya Meru, kwani halmashauri hii tangu ianze zaidi ya miaka 10 iliyopita haijawahi kuwa na mkurugenzi mwanamke. Kwa heshima kubwa, sisi wanawake wa halmashauri ya wilaya ya Meru tunakukaribisha sana ili tuweze kuwatumikia wananchi wa Meru pamoja na taifa kwa ujumla. Mwisho kabisa, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais kwa kuwateua wanawake katika nafasi mbalimbali za utumishi. Hii inaonyesha kuwa anayo imani kubwa na sisi wanawake. Kwa pamoja tunasema karibu sana mkurugenzi wetu Mama Zainabu J Makwinya. Sisi tuko tayari kukupa ushirikiano.
Kwa pamoja tuseme kazi iendelee jamani. Asanteni sana.
Asante.
Akina mama, nafikiri leo ni siku ya pekee. Mheshimiwa wetu mwalimu, mkurugenzi wetu, tunatambua kuwepo leo na tumefurahi sana na tumpongeze sana rais wetu Mama Samia Suluhu kwa kutupa uteuzi wa mama mwenzetu. Wilaya yetu nafikiri tumekupokea kwa nguvu zote mwalimu. Tumependezewa sana kupata mwanamke ambaye anatuongoza na tutakupa ushirikiano. Wanawake ni jeshi kubwa, tunalitambua hilo, tumpe ushirikiano mwalimu.
Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amempa kibali Mheshimiwa Rais cha kuweza kuniteua na kuja halmashauri ya Meru.
Amina.
Ninafahamu fika wako wengi wenye sifa, lakini Mwenyezi Mungu amemtumia Mheshimiwa Rais aweze kuniteua nikawakilisha wale wengi ambao wana sifa. Kwa maana hiyo namshukuru sana sana Mheshimiwa Rais kwa kuniamini kuja halmashauri ya Meru kuja kushirikiana nanyi. Wanawake jeshi kubwa,
Tunaweza.
Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Zainabu Juma Makwinya. Nimetokea halmashauri ya Chalinze, nikateuliwa kuja kuwa mkurugenzi kwenye halmashauri ya Meru. Na katika utumishi wa umma nina miaka 25. Kwa hiyo nafahamu kilichonileta, lakini pamoja na kufahamu kwangu, ushirikiano ndio nguzo ya kufanikisha hicho nilicholetwa kukitekeleza. Jamani, nimekuja kushirikiana na sio kuongoza.
Amina.
Kwa sababu nitakaposema kwamba nimekuja kuongoza, mtakaa mnasubiri mimi niseme nyinyi mtende. Lakini haitakiwi kuwa hivyo. Nimekuja kwa ajili ya kushirikiana na Wanameru tuweze kuisogeza halmashauri yetu mbele zaidi ya hapa ilipo. Pia nimshukuru mtangulizi wangu Mr. Mkongo.
Yes.
Kiukweli ameniachia stafu nzuri.
Yes.
Sijakwama, nina mwezi karibia na nusu, lakini sijakwama katika utekelezaji wangu wa majukumu. Kila ninayemgusa yuko tayari kunipa ushirikiano na analeta mrejesho. Si kwa wakuu wa idara tu, lakini pia nimeshafanya kazi na waheshimiwa madiwani. Nimekutana nao kwenye vikao mbalimbali. Kiukweli sijakwama. Kwa lile ambalo silielewi, wanainuka na kusema kwamba mheshimiwa, wewe ni mgeni, ngoja tukusaidie jambo hili liko 1 2 3. Huo ni upendo wa pekee.
Amina.
Pia nimeshafanya ziara kwenye kata 15 mpaka sasa, japokuwa nina muda mfupi. Nimebakisha kata 11 tu. Hii ni kutimiza ile ahadi yangu ya kusema kwamba nimekuja kushirikiana nanyi. Siwezi kushirikiana nikiwa ofisini, lazima nitoke kuwafuata watu. Kwa hiyo pia kule maeneo niliyopita nimepata ushirikiano wa kutosha. Nimewakuta watendaji wa vijiji, kama ni shuleni nakuta walimu wakuu na walimu wenzao. Kwa kweli nimefarijika sana. Na niombe ushirikiano huu uendelee, isiwe leo tu mmenikaribisha basi mkaniacha. Hapana, naomba mnishike mkono.
Amina.
Kama tunavyosema, wanawake ni jeshi kubwa na wanawake ndio chachu ya maendeleo. Mheshimiwa Rais anatuthamini sana kina mama, pia anawathamini vijana. Kwa hiyo kutokana na zile shughuli halali ambazo tunazifanya sisi pamoja na wenza wetu, tunatenga 10% kwa ajili ya makundi hayo muhimu. Na niwahakikishie kina mama wote, ile 10% itafika tena kwa wakati. Na hivi leo tu tumetoka kupitisha mikopo kwa ajili ya kina mama. Kwa hiyo niwaombe kina mama, sisi ni watumishi, lakini kule tunakoishi tuna watu ambao wanahitaji hiyo mikopo. Kwa hiyo niwaombe tusiiachie ofisi ya mkurugenzi au ofisi ya afisa maendeleo ya jamii. Sisi wanawake tuwe chachu ya kuwahimiza wanawake wenzetu kule ili wajiunge kwenye vikundi waweze kupata hiyo mikopo. Hapo ndipo tutakapowasaidia, na umoja wetu huu sasa utakuwa na maana, kwa sababu tunawajali wale ambao wako nyumbani hawana kipato chochote. Ndugu zangu, naendelea kusema kwamba naomba ushirikiano wenu, naomba ushirikiano wenu tena. Naomba mnipokee.
Tumekupokea kabisa, inshallah.
Mmenipokea? Mwisho kabisa niwaombe, yote tunayafanya lakini yanahitaji rasilimali. Rasilimali watu pamoja na rasilimali fedha. Rasilimali watu tunazo, mfano mzuri ni hapa. Kwangu mimi huu ni mtaji tosha katika kazi zangu. Nawaomba wanawake wenzangu kule kwenye maeneo tunayoishi, najua ndio kunakotokea fedha kwa ajili ya halmashauri, si ndio jamani? Kwa hiyo natamani na ninawaomba sisi tuwe jicho la halmashauri katika kuongeza ukusanyaji wa mapato. Tutakapokuwa jicho la halmashauri kuongeza ukusanyaji wa mapato, Mapato hayo yatarudi kwetu kwa kiasi kikubwa. Tukumbuke 10% inaongezeka kulingana na makusanyo. Sio kama tunafahamu. Kwa hiyo tutakapokuwa macho ya ukusanyaji itatusaidia zaidi katika kuboresha hali tulizonazo.